Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, ni kueleze kuwa zipo taarifa mbalimbali zinazotufikia kwa wakati wote leo, ikiwa ni Desemba 9 mwaka 2020, Tanzania ikisherehekea miaka 59 ya uhuru. Baadhi yaliyojiri, lakini makubwa zaidi ni shughuli ama zoezi la uapishaji wa mawaziri na manaibu waziri walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli uliofanyika hii leo jijini Dodoma. Katika mengi yaliyojiri ni pamoja na tukio kuhusiana na wizara nyeti ya Maliasili na Utalii ambao hapo awali katika kipindi cha miaka 5 iliongozwa na Dr. Hamisi Kigwangalla, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamteua Dr. Ndumbaro kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Na alichosema baada ya uteuzi na uapishwaji wa waziri wa Maliasili na Utalii, Dr. Magufuli amemwagiza Ndumbaro kwenda kufanya kazi na licha ya kuelezea mambo mengi ambayo yalikuwa yakifanyika ambayo yalikuwa si sahihi na ya kibadhirifu yakimuhusu aliyekuwa waziri wa wizara hiyo. Dr. Hamisi Kigwangalla katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Asalamu alaikum. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Miaka 5 iliyopita haikuwa ni rahisi kwangu. Ilikuwa ni miaka ya kupanda na kushuka na kusimama na kuanguka na kujaribu kufanya na kukosea kupatia. Ni kipindi kilichojaa furaha na maumivu, uhai na umauti. Ni kipindi kilichonusa kifo na kufufuka. Ni kipindi kilichoshangilia na nilicholia, na ni kipindi kilichopata ulemavu wa milele na maumivu yasiyoisha wala kusahulika. Siwezi kumlalamikia Mungu kwa lolote lile zaidi ya kumshukuru kwa uhai na kwa nyakati zote zilizopita ni za kiza, tororo na mwangaza. Ni kipindi nilipewa heshima ya kuwa msaidizi wa rais kwa nafasi nyeti serikalini ya afya na maliasili na utalii. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa kwangu, kuwekeza na usimamizi wake tu. Si alikuwa kiongozi wangu mkuu, pia alikuwa mwalimu na baba. Sintofahamu huruma na upendo alionionyesha nilipopata ajali ya msiba wa mwanangu. Rais alipokea machela yangu huku akilia machozi, akihakikisha usalama wa matibabu yangu wakati wote. Ninawashukuru pia makamu wa rais na waziri mkuu kuwa kiongozi na usimamizi wao wa karibu. Kipekee ninawashukuru sana watumishi wote wa sekta za afya na maliasili niliodumu nao kipindi nikiwa serikalini. Tumepata mafanikio makubwa sana kwa uwezo wao wa kujitoa kwao. Mara zote walinipa ushirikiano wa dhati kama moja ya viongozi wakuu wa sekta hizo. Ninawashukuru sana wadau wote wa sekta nilizodumu mara zote nilipokutana nao. Niliwasikiliza kwa umakini na kushughulikia changamoto walizokuwa nazo. Kimsingi walikuwa na dira ya kazi zangu. Hata hivyo, mimi ni binadamu dhaifu, sijakamilika. Ninaomba radhi kwa kile niliyemkwaza ama kumuumiza. Haijawahi kuwa lengo langu, bali ni jitihada za kujaribu kufanya mambo yafanikiwe. Kazi ya kufanya jambo liwe lizuri ni timilifu, sio rahisi. Mimi sina kinyongo na mtu. Naomba sana niliowakwaza wanisamehe. Nimempongeza Dr. Damas Ndumbaro, waziri Nimempongeza Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa Maliasili na Utalii, na kusaidia kesho kwenda kumkabidhi ofisi rasmi. Nawapongeza mawaziri wote na nawaahidi ushirikiano wangu wakati wote. Ndivyo alivyoandika Dr. Hamisi Kigwangalla katika ukurasa wake wa Instagram. Yapo mengi yanayozungumzwa, lakini sisi tutaenda kuletea yale machache yanayojiri kwa wakati wote kupitia Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.